Mzee Kisugu, mambo vipi kaka?
Mambo mazuri kaka, tuko vizuri kabisa.
Uko fresh? Vipi? Unaona kidogo leo una bashasha bashasha kidogo.
Kwa kweli tuna bashasha kwa sababu kwanza tumepata pointi 3 katika uwanja wa nyumbani, kwa maana kwamba tumefunga Kagera. Lakini starehe zaidi si kupata tu pointi 3, namna ambavyo Dejan kitu ambacho alichokionyesha kuambia Watanzania kwenye football subira pia inahitajika. Kila mmoja ameona namna Dejan watu walivyomdhihaki, baadhi ya waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi. Lakini cha ajabu wachambuzi wetu na waandishi wa habari wamekuwa kama vinyonga kwenye nchi. Ni mtu ambaye leo anaongea hili, kesho anaongea hili. Mimi nafikiri maana halisi ya uchambuzi inakuwa inaondoka. Maana uasilia kwamba unapokuwa mchambuzi lazima ujue baadaye kinakuja nini. Lakini leo mimi nasema kwamba Dejan amewafundisha kitu waandishi wetu wa habari kwenye nchi.
Lakini sio wachambuzi tu, hata baadhi ya mashabiki wa Simba pia walikuwa na mlaumu na kutokana na mikimbio yake na bila kufunga goli walikuwa wanataka wafunge goli.
Ni kweli kwamba washabiki wa Simba wanalaumu kwa sababu washabiki wa Simba wameingizwa kwenye propaganda na waandishi wa habari. Kwa sababu namna ambavyo waandishi wa habari walivyokuwa wanamzungumzia Dejan imesababisha kwamba propaganda hii kutengenezeka kichwani baadhi ya viongozi nani wa mashabiki wa Simba kupelekea kumuona kwamba si lolote si chochote. Ninachokiamini kwamba mimi Simba ina viongozi makini na viongozi ambao wanaitaka kuiona Simba inapiga hatua zaidi. Si kwa sababu tu ya hapa ligi ya nyumbani, hapana, hata klabu bingwa au shirikisho huko tunakoelekea. Maana yake kwamba tulikuwa na usajili wa kimkakati, mwalimu ndo kwanza mpya anaendelea kuitengeneza timu. Kikubwa kimsingi kwamba naambia washabiki wa Simba tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuwape support viongozi ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Katika imani yako wewe unasema ulikuwa unampa muda Dejan atafanya vizuri na kweli leo kafunga goli. Na katika imani yako hiyo hiyo Dejan mpaka msimu unavyoona unavyomalizika anaweza kaibuka na kufunga goli ngapi? Au goli hili ndio limefika mwisho?
Mfungaji bora kwenye NBC. Mfungaji bora kwenye NBC ni Dejan anakwenda kuchukua ufungaji bora kwenye NBC kwenye ligi.
Kipi kinachokupa imani hiyo na matumaini hayo?
Kwanza ukiachilia namna ambavyo alivyocheza kwenye pitch, angalia rekodi yake, wapi alikotoka, timu gani alizochezea, si unajua amechezea timu kubwa katika nchini kwao, amekuwa mfungaji mpaka amepata zawadi. Mimi na imani kwamba Dejan akija kuizoea vizuri ligi yetu na namna ambavyo performance yake unavyoona kila ukicha, Dejan anakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye NBC, kwenye ligi yetu ya nchi.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amezidi kung'ara kila siku, unamzungumziaje?
Naweza nisema kwamba ni kiungo bora, ni kiungo bora si tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, au unaweza kuingiza kwa Afrika kwa ujumla. Clatous Chota Chama, mimi nafikiri itafika mahala wana Simba tunatakiwa tumjengee sanamu kubwa sana pale Msimbazi. Ni mchezaji ambaye viungo vyake vyote vinafanya kazi kwa muda, kwa wakati, kwa dakika na kwa saa. Mimi nafikiri umeona kuna watu sasa hivi nimezungumza mapema kuhusu waandishi wa habari, wanasema oh, sijui mwalimu hivi. Kuna mwalimu kweli hawezi kumkataa Chama? Inaingia akilini? Kuna mwalimu anaweza kusema kwamba Chama hafai? Kuna mwalimu huyu anaweza kusema kwamba Chama aondoke? Hizi propaganda ziachwe. Tufike mahala tuache propaganda, turudi kwenye football, tucheze.
Kwa sio kweli kama kocha hamtaki Clatous Chota Chama.
Mimi nasema hizo ni habari za kwenye kahawa. Na ndio maana kuna baadhi kwamba ukipitia katika vyombo vya habari kuvisikia unavifunika, unaacha maisha yaende. Yeah.
Kuna tetesi kuwa Victor Akpan kocha anataka atolewe kwa mkopo, aondoke kikosini ili aingie mchezaji mwingine apate namba 6 holding nzuri. Wewe unazungumziaje? Unatamani vipi kwenye hili?
Hili siwezi kulizungumzia kwa sababu ni jambo la kitaalamu. Isitoshe pia habari za Simba kwamba za uhakika nani kabaki nani kaondoka zinapatikana kwenye peji ya Simba. Kimsingi nikisema Akpan anaondoka, hilo mimi siwezi kulikubali. Kwa sababu siku zote ninachojua mimi, taarifa za Simba tunapata kwenye app za Simba, zikishatolewa kwenye app za Simba ndio naweza kuwa na maoni yote kutoka kuhusu hilo.
Watani zenu mmewashusha pale kileleni ambapo kabla mjacheza wao ndio walikuwa wamekaa juu. Unawaambia nini sasa safari hii?
Ni ngumu sana kuwazungumzia kwa sababu unajua kwa nini tunasema ni ngumu sana kuzungumzia? Kwa sababu kwamba wao ni watu wa siasa, sisi ni watu wa football. Tumeelewa vizuri? So kuna siasa na kuna mpira. Leo hii tukizungumzia Yanga, mimi nafikiri sio wakati wake. Yaani ni wakati nzuri ungeniuzia habari za Simba kuliko za nani?
Wakati wake ni upi? Maana huwezi ukataja Simba bila kuitaja Yanga na huwezi ukataja Yanga bila kuitaja Simba.
Maisha kula na ndoto upande wangu yameondoka. Unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa. Nazungumzia Simba, nazungumzia klabu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo leo ninapotaka kuzungumzia habari za Simba, kuzungumzia Simba amechukua point 3, nipeleka katika habari za Yanga. Mimi siwezi kuwazungumzia watu ambao katika uwanja wa Taifa wanapita vichochoroni, wanaruka sarakasi, wanacheza ile michezo nasema nini ya zamani ile, mazingaombo. Unajua mazingaombo? Zamani unamkuta mtu anakula chupa, unajua yule jamaa anakula chupa yule. Hivi chupa inaweza kuliwa? Lakini kiakili na kimacho unaona chupa inafanyaje? Kwa hiyo kuzungumzia Yanga ni watu ambao mimi siwezi kuwazungumzia. Hata uwanja wa Taifa natafuta sehemu za kupitia, au ni watu ambao mimi siwezi kuwazungumzia.
Kwa hiyo mwendo huu wa kukaa kileleni ndo safari ya kwenda kulichukua kombe lenu, kulichukua kombe lenu ambalo msimu uliopita mlipoteza.
22, 23 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba ni bingwa Sports Club Simba.
Ni mwaka wenu.
Watake atakuwa bingwa, wasitake atakuwa bingwa. Tumejipanga, tumezamiria.
Si ndio? Tuko kitu kimoja wana Simba, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Hili hakuna mtu wa kutuzuia, hakuna. Katu abadan, hakuna.
Za ndani ni zipi leo?
Vijana wanasafiri wanakwenda nje ya nchi. Hakuna mtu anayejua vijana kesho wanakula pipa wanaondoka. Yeah.
Vijana gani hao?
Nasema Simba Sports wanakula pipa wanaondoka.
Wanaenda wapi? Waambie kwanza.
Simba Sports wanakula pipa wanaondoka brother.
Wanaenda wapi?
Kuna tournament wamearifiwa. Simba Sports wanakula pipa wanafanyaje?
Wanaondoka. Kila la heri.